Najua kwamba janga hili la Corona ni kubwa na ni janga jipya, kwa hiyo hatujui kwa sasa litakuwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo tunaona likiendelea kuongezeka siku hadi siku, na tunafikiria kuwa linavyoendelea ndivyo nchi zinachukua hatua mbalimbali, na katika hatua mbalimbali utakuta wakati wengine wanaweka vikwazo ndani ya nchi au nchi na nchi. Kwa hiyo kuzuia hivi biashara ya mazao ya kilimo kunaweza kusababisha nchi nyingine kukumbwa na matatizo makubwa ya chakula.
Kuna nchi mbalimbali ambazo zinapitia kwenye changamoto ya chakula hata kabla ya Corona. Zenyewe zinatakiwa zichukue tahadhari gani sasa?
Kuweka mifumo sahihi ya usambazaji wa chakula, kutambua waathirika. Kuna watu ambao wanaathiriwa tofauti, kuna kaya maskini, kuna wagonjwa, kuna watoto. Hawa wote wanahitaji chakula wakati ambapo kuna janga, kwa sababu chakula kinachangia kwenye kujenga kinga ya mwili, na ukiwa umepungukiwa kinga ya mwili, hii ugonjwa unaweza ukakushambulia kwa urahisi.
Nchi kama ya Somalia, Afrika ya Kati, lakini pia Sudani Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo zinapitia kila mara kwenye changamoto ya chakula. Katika hili unadhani ni tahadhari ipi kubwa zaidi ambayo unapaswa kuchukua tofauti na hizi nchi nyingine ambazo zina chakula kila mara?
Nchi ulizozitaja utakuta kwa kiasi fulani usalama wake haukuwa mkubwa. Kitu cha kwanza kuangalia, je, tufanye nini kujenga mifumo ya kuwahudumia wananchi? Lakini kuna masuala ya kiusalama kama nilivyosema, kuhakikisha kwamba nchi hizo zinashirikiana ndani na vyombo mbalimbali, lakini na watu ambao wanaweza kusaidia nchi hizo kuwa na amani ili chakula kiweze kuwafikia wanaokihitaji.
Baadhi ya nchi nyingi duniani zinasisitiza raia wake kukaa ndani peke yake bila kutoka nje, na hapo kunakuwa kuna mambo mawili, wanapambana na Corona lakini pia na chakula. Unadhani ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kujimudu katika hali hizo mbili, chakula pamoja na virusi vya Corona?
Kuna kaya ambazo hazina uwezo, ni lazima ziwe zimetambuliwa waweze kufikishiwa chakula. Vinginevyo wasipopata chakula cha kutosha, wengine wanautapia mlo, wengine ni wagonjwa, wengine ni wazee. Kwa hiyo kuna kaya ambazo hazina uwezo, ni lazima zipate msaada ambao unaweza kuzihakikishia kwamba zinapita salama katika kipindi hiki kigumu na wanaweza kupambana na janga hili.
Kuto kuwepo kwa chakula kunaweza kukaleta vizuizi au vikwazo katika kuuza mazao nje ya nchi na kusababisha changamoto kwenye soko la kimataifa. Nini kauli yenu nyie FAO?
Kuzuia kuweka vikwazo vya chakula kutoka nchi hadi nyingine au kutoka ndani ya nchi, sehemu moja ya nchi kwenda sehemu nyingine ya nchi, kunaweza kukasababisha uhaba wa chakula. Na kwa nchi ambazo ni wazalishaji wakubwa wanasambaza ulimwenguni, unakuta kwamba wakizuia kwa ajili ya kuangalia soko lao la ndani tu na watu wao wa ndani, kuna nchi ambazo zitashindwa kupata chakula, na wakishindwa kupata chakula, maana yake hawa watu watazidi kupata athari kubwa za COVID-19 ukilinganisha na watu ambao wana huduma sahihi na wanaweza kupata vyakula. Kwa hiyo hii mipaka ambayo inawekwa au hatua zinachukuliwa kuzuia usafirishaji wa vyakula unaweza ukasababisha uhaba katika baadhi ya nchi ambazo hasa zinategemea kuagiza vyakula kutoka nje, kwa sababu kuna nchi ambazo zinaagiza vyakula hawezi kuzalisha kujitosheleza, na tunao mamilioni ya watu ambao wana upungufu wa chakula, ambao wasiwasi wetu ni kwamba wasipopata chakula hicho, athari za ugonjwa janga hili zinaweza kuwa ni kubwa zaidi.